Tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makubwa sana, ni lazima tukupe sifa na utukufu.
Mpendwa msikilizaji wangu wa 89.5 Mashujaa FM, ninamshukuru Mungu Jumamosi hii njema kunikutanisha pamoja nawe tena katika siku njema hii ya leo. Nilikuahidi siku ya jana ya kwamba leo ni siku njema ambayo ninataka tukaanze maombi yetu ya kufunga na kuomba kumtafuta Mungu kwa maombi maalumu ya kumaliza mwaka huu wa 2018. Kwa sababu leo ni tarehe 1, mwanzo kabisa wa mwezi huu wa 12, mwezi mpya ambao Bwana ametupa neema ya kumtumikia. Nadhani ni jambo jema ukaungane pamoja nami mpendwa msikilizaji wangu tunapoenda kutafuta uso wa Mungu. Na leo ni siku yetu ya kwanza ya maombi yetu ambayo nilikuahidi tangu mwezi wa 10 ya kwamba tutaenda kutembea pamoja nawe. Hivyo ninakuomba ukapate kujiandaa. Ninaomba uandae moyo wako, roho yako na nafsi yako na mwili wako tunapoenda kutembea pamoja nawe katika siku njema hii ya leo. Na neno la kinabii ambalo litatuongoza katika maombi haya siku yetu ya kwanza, maombi maalumu kabisa ya toba na utakaso, ni Mambo ya Nyakati ya Pili sura ile ya 7 mstari wa 14 mpaka wa 16. Neno la Mungu linasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapa, maana sasa nimeichagua nyumba hii na kuitakasa, ili kwamba jina langu lipate kuwako huko milele, yatakuwako na macho yangu na moyo wangu daima. Baba yangu na Mungu wangu uketie mahali pa juu palipoinuka kwenye kiti cha enzi, na Baba wa Bwana wangu Yesu Kristo, asante Mungu mwema kwa sababu ya neema ya nafasi hii Baba, ambayo umetupa kutembea pamoja na msikilizaji wangu katika siku yetu ya kwanza ya maombi haya maalumu, kuutafuta uso wako Baba kwa ajili ya maombi haya ya siku 21. Baba yangu, ninaomba neema yako ikawe katikati yetu. Ninaomba rehema zako, ninaomba fadhili zako Baba zikapate kutufunika tangu mwanzo wa maombi haya mpaka siku ya mwisho. Lakini pia ninaomba Roho Mtakatifu ukamtie nguvu huyu ambaye amekuwa akikata tamaa na kurudi nyuma. Ukamtie nguvu huyu ambaye ndani yake anauoga akifikiri namna ambavyo anaweza kukamilisha kazi hii ambayo Bwana umetupa kutembea pamoja. Nami ninaomba wema wako na fadhili zako Baba zikapate kuwa juu yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu, nilikujuza jana kwamba leo tutaanza maombi yetu maalumu ya siku 21. Jumamosi ya leo tarehe 1 mwezi wa 12 imekuwa siku njema ambayo Baba ataenda kutusaidia namna ya kutembea pamoja katika maombi haya. Kwa nini tuombe maombi haya? Kama Mambo ya Nyakati sura ya 7 mstari wa 14 mpaka 16, tunataka Mungu akaachilia uponyaji kwenye maeneo mbalimbali, kuanzia kwako binafsi, kwa familia, kwa kanisa na kama taifa. Kwa hiyo ninaomba uungane nami leo tarehe 1 mpaka tarehe 21 ya mwezi huu wa 12. Nilisema kwamba tutajitoa sadaka, tutajidhabihu kwa masaa 12 tu kwa kila siku. Na hii itakusaidia sasa kwa wewe ambaye umekuwa ukiungana nasi kila Ijumaa hadi Jumapili kufunga na kuomba. Ninamwamini Mungu kwamba utaenda kusimama nasi kwa siku hizi 21 kukua pamoja nasi kwenye maombi haya ya kufunga. Kwa wewe uliye mfanyakazi, najua wafanyakazi wanaweza kuwa na kisingizio cha kutokufunga, lakini hakika unaweza kujidhabihu, unaweza kujitoa sadaka, ukafunga na kuomba katika siku hizi 21. Nitakupa mbinu namna ya kufanya.
Sitaki ufunge halafu ubaki umeshinda na njaa tu. Ninataka ufunge upate na nafasi ya kuomba, upate na nafasi ya kutafakari neno la Mungu katika muda wako ambao utakuwa umejidhabihu katika kufunga kwako. Nitakufundisha njia nzuri ya kufunga ikiwa wewe ni mfanyakazi, ikiwa yamkini una majukumu mengi. Biblia inatufundisha namna nyingi sana za kufunga. Kuna watu walifunga wakiwa vitani, wanaenda kupigana wanafunga. Kuna watu walifunga wakiwa kwenye kazi nzito ya ujenzi wa hekalu, huku wakijilinda dhidi ya maadui. Sasa iweje mimi na wewe ikiwa tu wafanyakazi tushindwe kufunga? Iweje wewe uliye mkurugenzi au uliye meneja au uliye afisa mtendaji wa kijiji, afisa mtendaji wa kata, afisa mtendaji wa tarafa, iweje wewe mkuu wa wilaya, iweje wewe mkuu wa mkoa, iweje wewe waziri, iweje wewe rais ushindwe kufunga? Hakika unaweza kufunga na kuomba kama utadhamiria. Kwa wewe ambaye ni mfanyakazi, ambaye unadhani unaweza ukawa uko limited na nafasi ya kuomba, hakikisha kama umedhamiria kufunga na kuomba, hakikisha alfajiri, asubuhi kabisa, kuanzia alfajiri unajitoa sadaka kwa kupata muda wa kutosha kuomba kabla hujatoka nyumbani kwako kwenda kazini kwako. Halafu kwa muda wote uwapo kazini, moyo wako ukiwa umejidhabihu, endelea kuomba, endelea kuomba kimya kimya ndani ya moyo wako. Bwana Yesu anasema katika Mathayo sura 6 mstari wa 6, wewe unaposali ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujaza. Kumbe waweza kuomba hata kama hautoi sauti. Uwapo kazini, waweza kabisa kuendelea na majukumu yako ya kazi, huku moyo wako umeumimina mbele za kiti cha enzi, ukiombea ofisi yako, ukiombea kazi yako, ukiombea familia yako, ukiombea kanisa lako, ukiombea taifa lako. Ndugu, maombi hayamfungi mtu eti kwa sababu tu ya eneo. Popote, wakati wowote, tunaweza kufunga na kuomba. Muda ambao wewe utapata neema ni nafasi ambayo unaweza ukaitumia ukafunga na kuomba. Mchana muda wa lunch pia ukipata nafasi ya upenyo, wakati watu wengine wanaenda kula, wewe sema na Bwana. Wewe sema na Bwana. Yamkini utakuwa na chumba chako, sema na Bwana. Jioni ukitoka kazini, pata tena neema ya nafasi ya kusema na Bwana, ukimshukuru kwa jinsi ambavyo amekuwa pamoja nawe kwenye maombi yako. Biblia inatufundisha tunapofunga na kuomba tusiwaelemee watu. Maana yake tunaweza tukaendelea na majukumu yetu ya kawaida ya kila siku hata kama tumefunga. Na hakika hata watu wengine wasiweze kujua kama tumefunga, na wala hauna sababu ya mtu yeyote ajue kwamba wewe umefunga. Kwa nini ajue? Hapana, binafsi wasihitaji mtu yeyote aweze kujua kama nimefunga. Mara zote ninapofunga sio lazima watu wafahamu kama nimefunga. Jipange vizuri, mpendwa msikilizaji wangu, na utaweza katika jina la Yesu. Lakini wanandoa, je, wanaweza kufunga na kuomba? Hakika maandiko yanasema katika Wakorinto wa kwanza sura ile ya 7 mstari wa 3 mpaka wa 5, neno la Mungu linasema, mume na mpe mkewe haki yake, na vivyo hivyo mke na mpe mumewe haki yake. Mke hana amri juu ya mwili wake, bali mumewe. Vivyo hivyo mume hana amri juu ya mwili wake, bali mkewe. Msinyimane, isipokuwa mmepata kwa muda, ili mpate faragha kwa kusali, mkajiane tena, shetani asije akawajaribu kwa kutokuwa na kiasi. Mpendwa msikilizaji wangu, sio wanandoa wote wawili wanaweza wakawa wameokoka na wanaamini katika kufunga na kuomba, lakini vyovyote vile, kama tunataka kwenye ndoa shetani asije akatujaribu, asije akatushinda kwa kutokuwa na kiasi, basi tunaweza kufunga na kuomba na Mungu akaweza kutuponya katika ndoa zetu. Vyovyote vile itakavyokuwa, tendo la ndoa ni muhimu kwa wanandoa hata kama wamefunga na kuomba, na maandiko yanaruhusu jambo hilo. Usimnyime mume au mke eti kisa umefunga, labda mkubaliane hivyo kwanza. Nje ya hapo, mume au mke huna nafasi ya kumnyima mwenzio eti kwa sababu umefunga. Tusikose hekima tukapata kuvunja ndoa zetu. Ndoa zetu zisije zikajaribiwa kwa sababu ya kukosa hekima. Tendo la ndoa ni sakramenti takatifu kwa wanandoa, hivyo haimzuii mtu ikiwa amefunga ndoa kuacha kufanya kwa sababu tu amefunga. Siku yetu hii ya kwanza leo ikawe siku maalumu ya toba na utakaso.
Mpendwa msikilizaji wangu, kuna makosa mengi tumefanya kwa mwaka huu. Kuna maeneo mengi hatujamtumikia Mungu kwa uaminifu mwaka huu. Kwa hiyo nataka tukasimame kuomba rehema mbele za Mungu leo ili tutengeneze msingi mzuri wa maombi yetu kwa siku hizi 21. Nisingependa nione ukiingia mwaka 2019 kwa neema ya Mungu hujatengeneza na Bwana. Ninataka ukatengeneze na Mungu. Biblia katika Ezekieli sura 18 mstari wa 20, neno la Mungu linasema, roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Msikilizaji wangu, ukitaka kuingia 2019 ukiwa katika hali ya dhambi, umejipangia kufa wewe mwenyewe. Umejipangia kuangamia siku zako zitakapokoma hapa duniani kumtumikia Mungu. Kwa hiyo nisingependa ni kuona ukiingia 2019 hujatengeneza na Bwana. Hapana kabisa. Usikubali kabisa shetani ya kudanganya uingie 2019 kabla hujatengeneza na Bwana. Kuna mambo mengi hatujasimama kwa uaminifu kabisa kwa mwaka huu 2018. Wewe mwenyewe ni shahidi wa maisha yako. Leo tutaenda kuomba toba kwa ajili yako wewe binafsi, lakini pia kwa ajili ya familia yako na kwa kanisa lako na kwa jinsi ambavyo hujasimama kwa uaminifu kumtumikia Mungu. Omba toba pia kwa ajili ya maeneo uliopo, maeneo unayoishi. Ikiwa unaishi kwenye eneo lolote, wajua uovu huwa unatembea kwenye maeneo mbalimbali. Hivyo ningependa ukaombe rehema kwa ajili ya eneo ambalo wewe mwenyewe unaishi, mazingira ya mtaa wako, kijiji chako, kata yako, wilaya yako. Ningeomba ukasimame kwenye nafasi zako ukamwombe Mungu. Mungu hajakuokoa bure. Ezekiel sura 22 mstari wa 30, neno la Mungu linasema kwamba Mungu alitafuta mtu mahali palipobomoka ili asiweze kupangamiza, akakosa. Mungu amekuokoa, amekuweka hapo maalumu ukasimame mahali palipobomoka kwa ajili ya nyumba yako, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya mtaa wako, kwa ajili ya kijiji chako. Mungu amekuokoa kwa kusudi maalum. Hivyo ninataka ukaombe rehema kwa ajili ya maeneo hayo ambayo ulipo, kwa kila uovu, makosa na dhambi ambazo zimekuwa zikitendeka mahali hapo. Tumemtenda Mungu dhambi na tunahitaji kabisa rehema za Mungu. Tumeinajisi madhabahu yake kwenye makanisa yetu, tumelinajisi jina lake, tumelinajisi kanisa. Kuna maeneo hata tumewatukana kabisa hata watumishi wa Mungu, tumewasemea maneno mabaya wapakwa mafuta wa Bwana, tumewanena isivyostahili. Hivyo ni vizuri tukaenda kusimama katika maombi ya rehema. Na wako wengine wamewatukana kabisa watumishi wa Mungu ambao wamewekwa kazini na Mungu. Kuna maeneo mengi tumetenda dhambi, mpendwa msikilizaji wangu, kama kanisa, kwenye ndoa, kwenye kazi tuzifanyazo, kwenye maeneo tunayoyaishi na maeneo mengi. Kwa kadiri ambavyo Roho Mtakatifu atasema nawe, hebu simama kuomba rehema, simama kuomba toba. Omba toba kwa ajili ya kila uovu, makosa na dhambi ambazo Roho Mtakatifu atakukumbusha kwa ajili yako binafsi na kwa ajili ya maeneo ambayo unaishi na kwa ajili ya kanisa. Yoeli sura ya 2 mstari wa 12 mpaka wa 13, Mungu anasema kwa kinywa cha nabii Yoeli, lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuomboleza. Rarueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye huwa anagaili mabaya. Mungu amenituma kwako, mpendwa msikilizaji wangu, tukatengeneze, tukaomboleze mbele za Mungu katika siku hizi 21. Yeye ni Mungu mwenye huruma, sio mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, huwa anagaili mabaya ambayo ameyadhamiria kwetu, mahali ambapo ikiwa tulikuwa tumetenda dhambi na anataka kutupatiliza, tukitubu Mungu huwa anagaili. Tukitubu Mungu huwa anaacha mabaya ambayo alikuwa amekusudia kuyatenda. Mungu anataka tumrudie kila wakati, mpendwa msikilizaji wangu. Hata hapa anatoa wito tumrudie tena kwa kufunga na kuomboleza. Ndiyo maana tukapata maono haya kwamba tukafunge na kuomba kwa siku 21, tukiomboleza kwa uovu, makosa na dhambi ambazo tumemtenda Mungu kwa mwaka huu 2018, na kwa jinsi ambavyo hatujasimama kwa uaminifu kumtumikia Mungu aliye hai. Mungu wetu ni Mungu mwenye huruma, atasamehe na kutupa mwanzo mzuri wa mwaka 2019, tukatumike kwa neema na baraka tele. Baada ya kuomba rehema, ninakusihi sasa, hakikisha unaomba utakaso wa damu ya Yesu Kristo. Ukiomba damu ya Yesu ikutakase kama neno la Mungu linavyosema katika Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa 23 na wa 24. Biblia inasema, Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa, nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu muhifadhiwe muwe kamili bila lawama hata wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye ni mwaminifu ambaye awaita naye atafanya. Mpendwa msikilizaji wangu, Mungu wetu ni mwaminifu aliyetuita katika ushirika wa mwana wake mpendwa Yesu Kristo, na anataka atutakase. Tunaporudi kwake yeye atatutakasa. Mwambie Mungu akutakase kwa damu ya Yesu, kwenye roho yako, kwenye nafsi yako, kwenye mwili wako, kama vile ambavyo unahitaji utakaso kwenye roho, nafsi na mwili wako katika uovu, makosa na dhambi, ndivyo ambavyo Mungu anataka akakutakase. Katika maandiko matakatifu, waraka wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 7 mpaka wa 10, Biblia inasema, tukienenda ruhuni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote. Tukisema kwamba hatuna dhambi, twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni Mungu mwaminifu na wa haki, hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Tukisema kwamba hatukutenda dhambi, twamfanya yeye kuwa mwongo, wala neno lake halimo ndani yetu. Mpendwa msikilizaji wangu, kuna maeneo mengi tunahitaji rehema mbele za Mungu, kwa maana tumemtenda Mungu dhambi, na yeye ameahidi ya kwamba tukiziungama dhambi zetu, yeye ni Mungu mwaminifu na wa haki, atatusamehe na kututakasa na udhalimu wote. Ndugu msikilizaji wangu, Mungu yuko tayari kukusamehe kama utatubu maovu yako, kama utanyenyekea mbele zake, ikiwa utatubu maovu yako ambayo umeyafanya mwaka huu, ili akakupe mwanzo mzuri na wa neema ya baraka katika mwaka 2019. Mungu ni Mungu mwenye kusamehe, hatashindwa kukusamehe. Alisamehe eneo la Ninawi ambalo maandiko yanasema uovu wake ulikuwa umefika kwenye kiti cha enzi. Wewe hata maovu yako hayajafika hata kwenye mbingu ya pili. Hivyo usiogope, omba rehema na neema, omba rehema mbele za Mungu, uwe na utayari wa kusonga mbele bila kurudi nyuma tena kwa mwaka 2019, ikiwa utapata neema ya kumtumikia Mungu. Sasa usiangalie kwamba ulimtenda Mungu dhambi kwa kiwango gani. Usiangalie kwa kiwango gani ulimtukana Mungu. Usiangalie hayo. Mungu amenituma kwako niseme nawe kwamba yeye ni Mungu mwenye kusamehe uovu, makosa na dhambi, na tena akisamehe hakumbuki kabisa uovu wetu. Kama magharibi na mashariki zilivyo mbali, ndivyo ambavyo yeye huwa akisamehe hawezi kukumbuka, huwa anasahau kabisa. Usiangalie namna gani ulianguka au hukumtumikia Mungu kama ambavyo alikuwa amekusudia juu yako, au kama Bwana alivyokuwa akisema nawe kila siku ambavyo ulipaswa kumtumikia. Usiangalie hilo, mpendwa msikilizaji wangu. Lakini ombi la pili katika siku yetu hii ya leo, hakikisha unamshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo ametembea nasi kwa mwaka wa 2018. Hakikisha unamshukuru Mungu kwa jinsi alivyotembea na wewe katika mwaka huu 2018. Na kuanzia leo mpaka tunapoenda kumaliza mwezi huu, hakikisha unapata nafasi kila siku kumshukuru Mungu, kwani wewe na mimi ni nani hata tuwe hai hivi tulivyo? Sisi ni akina nani? Ni kwa sababu tu ya neema ya Mungu, ni kwa sababu tu liko kusudi la Mungu ambalo anataka tulitimize. Hivyo mpendwa msikilizaji wangu, hebu tumia nafasi hii kumshukuru Mungu. Kama nilivyokwisha kusema, yako maeneo mengi hatukusimama vizuri kwenye maeneo kama mtu mmoja mmoja, kama familia, kama kanisa, kama taifa. Lakini tumeendelea kuona rehema za Mungu jinsi ambavyo zimekuwa juu yetu. Tumwambie Mungu atupiganie katika mwaka 2019. Zaburi ya 124 mstari wa kwanza anasema, kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa. Nasi tunasihi, ninakusihi mpendwa msikilizaji wangu, kwa leo tukamwambia Mungu, kama sio wewe Mungu uliyekuwa pamoja nasi, hakika tusingekuwa hivi tulivyo leo.
Kama si wewe Mungu uliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa, Bwana amekuwa pamoja nasi tulipopita kwenye misukosuko mingi katika majira haya katika mwaka huu. Mungu alikuwa pamoja nasi tulipoinama, tulipoinuka. Mungu alikuwa pamoja nasi tulipougua, tulipopita kwenye misukosuko ya kiuchumi, tulipopita kwenye misukosuko ya madeni, tulipopita kwenye misukosuko ya huduma, tulipopita kwenye misukosuko ya ndoa, tulipopita kwenye misukosuko mbalimbali, Bwana alikuwa pamoja nasi. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa. Hivyo chukua nafasi kumshukuru Mungu, maana kama asingekuwa yeye, hakika tusingekuwa hapa tulipo. Najua umepita kwenye misukosuko mingi, mpendwa msikilizaji wangu, lakini sasa tukaombe neema ya Mungu ikatembee nasi kwa mwakani, kama Bwana atatupa neema ya kumtumikia. Nadhani ni jambo jema na la muhimu sana kwamba tumshukuru Mungu hata kama tumepita kwenye changamoto kadha wa kadha. Changamoto hizo zisitufanye tukose imani na Mungu. Changamoto hizo zisitufanye turudi nyuma na kuacha wokovu. Changamoto hizo zisitufanye tushindwe kusonga mbele. Hebu chukua hatua ya imani kumshukuru Mungu kwa yote ambayo umeyapitia na uombe neema yake ikakutangulia katika mwaka unaokuja. Biblia inasema mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Tena maandiko yanasema kwamba mshukuruni Mungu kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu juu yetu. Lakini ombi la tatu ambalo ninataka ukasimame pamoja nami leo, hakikisha unaomba neema ya Mungu katika safari yetu hii ya maombi ya siku 21. Jioni hakikisha unamshukuru Mungu kwa kuwa pamoja nawe, halafu mwambie niwezeshe kesho nikasonge mbele tena katika mfululizo wa maombi haya. Kama utakuwa na jambo utapenda kunishirikisha katika siku hii ya leo, usiache kunishirikisha. Bwana Yesu anasema katika Mathayo sura 18 mstari wa 19, wawili wetu tutakapopatana katika jambo lolote hapa duniani tutakaloliomba tutafanyiwa na Baba yetu aliye mbinguni. Nasi tumekubaliana kwenye maombi haya tukamtafute Mungu, basi yuko tayari kutembea nasi, yuko tayari kusamehe, yuko tayari kututia nguvu. Usisite kumwalika mwingine aungane nasi kwenye maombi haya, mpendwa msikilizaji wangu. Bado hajachelewa. Mwalike kwamba kwa kadri atakavyoweza kufunga na kuomba pamoja nasi, hata kama hataweza kufunga kwa siku hizi 21, lakini aungane pamoja nasi. Hivyo mpendwa msikilizaji wangu, kama utakuwa na jambo lolote ambalo utatamani kunishirikisha, basi nitakuomba hebu niambie, wasiliana nami kupitia namba 0758 443873. Wewe nishirikishe, nipige simu, halafu niambie ungependa tukaombe kwa ajili ya jambo gani. Usisite kunishirikisha ombi lolote katika maombi haya katika siku hizi 21, na leo siku yetu ya kwanza. Usisite kunishirikisha jambo lolote ambalo utapenda kutembea pamoja nami katika maombi haya. Mimi ni mtumwa wa Kristo, Shagihilu wa Shagihilu, ninakutakia baraka za Mungu tunapoenda kutembea kwenye siku yetu ya kwanza ya toba na utakaso katika maombi ya siku ya 21. Mungu wangu aliye hai akubariki.
Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu. Umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu. Umetenda mambo makubwa sana, ni lazima tukupe sifa na